Masanja Mkandamizaji, sisi tumekufahamu kama mchekeshaji maarufu sana wa zamani, umefanya vitu vikubwa kwenye industry ya comedy. Sasa hivi tunaona kidogo kama umebase kwenye masuala ya biashara, tunaona unauza mchele, wewe sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Sasa ni kwamba comedy haikulipi tena la nyingi zaidi ya unavyofanya biashara za mchele au kuwa mtumishi wa Mungu, ama ni aje?
In short, watu wote waliofanikiwa lazima ufanye vitu vingi vingi, si unaelewa? Kwa hiyo unaona kama ukiniona niko nauza sijui mchele au tunauza wali au tunafanya nini tunafanya nini, still pia comedy inaendelea, haiwezi kuachwa. Lakini tuna sehemu ya majukumu, labda utaniona sasa hivi nimeipa nguvu sana Masanja Rice kwa sababu ndio product ambayo tunaitoa sasa hivi sokoni. Kwa hiyo tunaipa nguvu ili watu waijue, alafu then ikisimama kwa miguu yake tunafanya vitu vingine, maisha yanaendelea.
Ila sio kweli kwamba comedy haikulipi.
Sio kweli. Comedy tuseme mimi naamini kwamba mtu anayefanya comedy ni gift ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo comedy sio kitu cha kusema tu nimeigaiga, nimejifunza funza, ni gift haswa ambayo Mungu ameweka ndani yake na haiwezi kutoka. Kwa hiyo ukiona kuna gap kidogo ni kwa sababu kuna kitu tunataka tukipandishe kwa huo wakati, lakini hiyo iko hapo na lazima iendelee kuweko pale.
Okay, tunaona wachekeshaji wenzako ambao walikuwa nao zamani kwenye The Comedy sasa hivi ni waajiriwa wa media tofauti tofauti, ni watangazaji. Sasa wewe hujaamua kufanya vitu kama hivyo, au labda hawajawahi kuita, au kama washakuita ni kitu gani ambacho kiliendelea?
Okay, kwanza mimi katika kitu tunachoshukuru kwamba washikaji wote ambao tumekuwa nao kwenye original comedy show wamekuwa na talent zaidi ya vile ambavyo watu wanawafahamu. Ndio maana unaweza kuona wanaweza kufanya vitu tofauti tofauti, unaelewa? Ukiwaweka sehemu yote wanafiti, ni kwa sababu ya ile gift ambayo Mungu ameweka ndani yao. Mtu kama mimi ukiongelea kuhusu kutangaza, unaongelea kitu ambacho mimi nimesomea. Mimi nina diploma ya TV and radio broadcasting, umeelewa? Ambayo nilishafanya kazi kuna wakati kwenye radio fulani hapa mjini, lakini pia vitu vingine vinavyotokea unafanya pia. So hivyo hivyo ili maisha yaendelee lazima ufanye vitu tofauti tofauti, si unaelewa? Yeah, kwa hiyo tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki, alafu ukichanganya shilingi 5 hapa, shilingi 5 hapa, shilingi 5 ya kule, life inakuwa rahisi.
Kwa mfano sasa hivi media yoyote ikikufuata, utahitaji kiasi gani cha fedha ili uweze kukubali wewe kuwa mtangazaji labda wa media fulani?
Inawezekana tu, yani issue ya msingi mdogo wangu, usiulize kuhusu amount, kwa sababu nikikwambia hiyo amount unayohitaji unaweza ukaacha kazi. Unaweza ukasema mimi hawanitetei haki, mbona hawanilipi kama hivi ambavyo mwana wangemlipa ni nani? Kwa sababu lazima uwe mpunga mrefu sana, unaelewa? Kwa hiyo na wakifika huo mpunga ambao nautaka sasa, imagine mimi nina vitu vingi vya kufanya saizi ambavyo pia vinaniingizia hela, so siwezi kuacha ratiba zangu niende kutangaza kwenye radio au kwenye TV ya mtu kama hawawezi kufika dau ambayo ningeweza kuingiza kwenye issue zangu ninazofanya sasa, ni bora nifanye hizo. Lakini kama mtu akifika kwenye hiyo hela ambayo mimi nataka, why not?
Inaonekana ni kwamba kuna media ambazo tayari zimeshakuita na ukakataa kwa sababu hawajafikia pesa ambayo unahitaji.
Oh, of course. Yeah, wapo watu waliniuliza walitaka niende, lakini hawezi kufika hilo dau langu fresh, unabaki na media, unabaki na talent.
Okay, story nyingine ni kwamba tunasikia kwamba mke wako ama mama watoto wako sasa hivi ambao uko naye, ambao umezaa nao watoto wawili. Yaani ni kwamba yule mke wako, watoto ambao umezaa nao sasa hivi ni kwamba kuna watu sio wale tu, kuna watoto wengine tayari ambao ushazaa na wanawake wengine mwanzoni na ni wakubwa, lakini hutaki tu kujiexpose kwa post na nini, kwa sababu tunaona sasa hivi watoto wako sasa hivi unawaposti sana. Hiyo imekaaje?
Okay, jambo la kwanza kila mtu anaelewa kuhusu mimi na familia yangu, unaelewa. Tunamshukuru Mungu, mimi na wife sasa tushafanya production ya raia wawili, unaelewa. Tumeoana tuna miaka kama 3 na wife, na Mungu akatusaidia tulivyochanganya imani na matendo, mimi na mke wangu tukapata watoto wawili, na wote mnajua kabisa mtoto ili apatikane sio tu imani, ni imani na matendo. Na Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo mimi na wife tumeshirikishana, tukachanganya imani na matendo, tukapiga production mbili. Lakini mimi kabla ya kwenye kumuoa mke wangu, kwenye friend match niisha kuaga na raia wengine wawili, wale ambao mliwaona kwenye harusi, unaelewa? Wale madogo walinisimamia kwenye harusi yangu. Kila mtu anajua dogo. Labda wewe wakati ulikuwa bado hujaingia kwenye media. Yeah.
Una watoto wanne sasa hivi.
Na tunaendelea yani. Yani sio kwamba unatoa kama tumemaliza, yani tunaendelea. Yani timu ya mpira hivi fulani tunaitafuta.